Yo yo, ni Mr. House tena, na leo bwana nimekuletea setup ya vyombo vya jikoni, na hii nimeitoa kwa sababu watu wengi wamekuwa wakichukulia poa sana decoration ya kitchen na namna ambavyo setup yake inatakiwa kuwa, chombo ambacho kinatakiwa kikae jikoni ni chombo cha namna gani, ni chombo gani ambacho kikiweka jikoni kinakuwa kina decoration nzuri. Watu wamekuwa wakiweka hadi vyombo vya plastiki sehemu ambayo inatakiwa ikae vyombo vya udongo. Sasa leo bwana, nimekuletea hii setup ama nimekuletea vyombo mbalimbali kwa ajili ya kupata idea, kwa ajili ya kupata elimu namna ambavyo unaweza kuidecorate jiko lako, namna ambavyo unaweza kufanya jiko lako likawa lenye muonekano wenye kupendeza, kwa maana kwamba jikoni ni sehemu ambayo watu wengi sana huwa wanapasusa ama huwa wanapachukulia poa kwa kuona kwamba ni sehemu tu ambayo chakula kinapikwa, basi hakuhitaji mambo mengi, lakini si kweli. Jiko lako likiwa lina muonekano mzuri, basi hata chakula unachokipika kitakuwa kenye ladha nzuri. Sasa kwa wewe mwanamke, kwa wewe mbaba, kwa wewe mtu ambaye unapenda house decoration, hebu tazama hii, tazama vyombo hivi vyenye logo mbalimbali, vyenye materials mbalimbali, vyenye decoration mbalimbali, ili na wenyewe uweze kujua namna ambavyo jiko lako linatakiwa kuwa na vyombo gani ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye jiko lako kwa ajili ya kuleta muonekano. Enjoy video hii, lakini pia kama unahitaji video zetu mbalimbali, decoration mbalimbali, tufuate kwenye peji yetu ya Instagram ambayo ni Mr_House Decoration, lakini pia WhatsApp namba ni 0659877756. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Enjoy video yangu, lakini mwisho wa video hii kama unatizama on YouTube usisahau kusubscribe, kulike na